Cha msingi kwanza kwa new cats tunavyosema wasanii wapya.
Mm.
Nimejaribu kufanya research moja ni kuwa kama yani kila mtu anakuwa anataka ndoto ya huyu au yule, yani kwa wale ambao wamefanikiwa, unajua.
Mm. Mm.
Lakini la msingi ni kuwa unaweza kutengeneza njia yako na watu wakakufuata, unajua. Kwa hiyo mara nyingi ni kuwa ukianza kumuiga mtu, kumuiga Dozen jinsi anavyoongea na wewe ni mtangazaji wa redio, hauwezi kumzidi Dozen.
Ah.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo tengeneza njia yako utoboe, unajua.
Mhm.
Ah.
Sure, sure.
Kwa hiyo hata kwenye mziki pia ni kama kwenye utangazaji, kuna watu unakuta wanasikiza mtu asa huyu mbona anafanana na huyu, kwa hiyo hawezi kutoboa.
Ah. Ah.
Kwa hiyo la msingi inakuwa kwa wasanii wachanga ni kuwa lazima watafute njia zao na wasiogope. Njia yako inaweza ni kujiamini tu, hiyo ya kwanza.
Very true.
Tukirudi kwenye gaming ile kwa ujumla kabisa ni kuwa naona watu wanaamka wanafanya videos, lakini wakae wakijua kitu kimoja kwa video, kwa sababu video unauza sauti na unauza picha kwa wakati mmoja, lakini audio inauza
Mm. Sauti peke yake.
Sauti peke yake.
sauti peke yake.
Mm.
Kwa hiyo tujitahidi sana kutengeneza audio kali kiasi kwamba hata tukija kufanya video, unajua. Kwa hiyo mtu anaweza asipende video akapenda audio, lakini unajua si nikuelezaje, lakini nadhani point mtakuwa mnaelewa
Yeah, sure. Akapenda audio. Mm.
Eh, point
Yeah.
maana yake.
tumeipata.
Already taken, yeah.
Ni kwa ni la msingi ni kuwa kwenye radio sasa hivi tufanye tunes kali zaidi.
Mm. Yeah. Ah.
Unajua kwa sababu sasa hivi mtu anakuta anakusifia tu, umetoa ngoma, video yako kali. Mbona audio iongelewe bwana?
Sio ngoma.
Ah.
Unaona, ni kwa mtu kaipisha audio tayari hapo.
Yeah. Eh, kashaipisha.
Unaelewa? Kwa hiyo la msingi ni kwa lazima tuongeze bidii sana katika audio pia. Tengeneze video audio kali ambazo zinabendisha, unajua vitu kama hivyo.
Ah, mzuka mwingi ambao ni sawa.
Lakini la msingi ni kuwa mimi nikifanya kazi nafanya kazi na watu wengi, unajua as you see hapa kuna kina Salam, kuna Edwin, kuna MX, MX kama shout out to MX pia ni watu ambao tunashinda nao studio mpaka saa 10 usiku tunafanya kazi, unajua hata saa 12 sometimes, unajua.
Yeah. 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 Max. Yeah. Mm.
Na in short ni kuwa siku hiyo nilikuwa nimechoka, yani unajua umechoka iko mwishoni, na ndio
Mm.
Yeah.
tulikuwa tunamalizia kurekodi.
Okay.
Basi hiyo ngoma inapiga hivi, ndio MX alisema tan tan tiran tan, nikasema njoo hapa.
Kumbe ni yeye.
Nice.
Ndio hapa alikuja akasema eti, ai bwana, unaona tune limebamba.
Okay.
Nikamwambia basi subiri hiyo. Hiyo unamaanisha
Yeah, nice.
Utapewa credit.
kuwa nikurushe. Haya.
Jirushe.
Unajua sisi watu wa kale waga tunaga maneno mengi.
Big shout out kwa MX, au sio bana?
Yeah, so mziki mzuri unahitaji pia na timu kubwa.
Yeah.
Ah.
Unajua lazima watu washirikiane, huwezi kufanya kazi peke yako muda wote.
Sure.
Okay, jana.
Mtu mwingine anaweza kukushauri mami, anaweza kushauri hata sio mtangazaji.
Mm.
Lakini kushauri kitu kidogo ambacho kinaweza kufanya kwa mkubwa zaidi hapo.
Yeah, for real.